Mapema asubuhi, wakazi wa eneo la Bomani katika mji mdogo wa Bomang'ombe wilayani Hai mkoani Kilimanjaro walikumbwa na taharuki baada ya mnyama aina ya chui kuonekana katika eneo hilo na kuanza kuwararua baadhi ya watu na kuwajeruhi. Abdul Saidi ni miongoni mwa mashuhuda walioshuhudia tukio hilo.
Nilimuona chui amemrukia jamaa yangu akamwangusha chini ti, yaani sikuamini, sababu ni kitu cha ajabu kuonekana chui mjini, ni kitu cha ajabu, eti ni mjini hapa.
Baadaye mnyama huyo alidhibitiwa kwa kupigwa risasi muda mfupi baada ya kukimbilia kwenye zahanati ya Huruma. Mganga mkuu wa wilaya Hai Dr. Irene Haule amethibitisha kuwapokea watu wanne waliojeruhiwa na mnyama huyo, kati yao mmoja amekimbizwa katika hospitali ya rufaa ya KCMC kwa matibabu zaidi.
Wamejeruhiwa na chui ambaye kwa sisi mwanzo tulipata taarifa kwamba yuko katika eneo letu la zahanati ya Huruma Kogi. Na katika majeruhi ambaye tunaye sasa hivi hapa tunaye anaitwa Urusura Cosmas Silayo ambaye ni mwanamke ana miaka 26 ambaye yeye amejeruhiwa kwenye sehemu ya kichwa, lakini pia amepata jeraha katika eneo la pua ambapo mfupa umevunjika.
Majeruhi wa tukio hilo nao wanasimulia.
Yule chui alivyokuja akanipiga, akaanza kumpiga dada mmoja nadhani yuko
Ndio huyo tumesha.
alipopigwa yule dada akanipiga na mimi. Mimi nikaanguka chini, akanipiga kucha. Akanipiga kucha huku mkononi. Wakati nataka kumfanyaje? Kumshika.
Nikawa nasikia kama purukushani kuna bafu ambalo halitumiki. Sasa ile namalizia pale kwenye korido hivi, nikashangaa kitu kimetoka kwa nyuma kimenirukia. Mara kwanza nikahisi labda kama ni nyumba imeniangukia. Yaani sikuelewa kabisa, yani sikufanikiwa kumuona, lakini nilikuwa kama nimechanganyikiwa mimi hapa.
Kamishna msaidizi wa polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amefika katika eneo la tukio na kuwajulia hali majeruhi.
Nilipokea taarifa kwamba kuna chui ameingia kwenye dispensary inaitwa Huruma na tayari kuna wananchi watatu walikuwa tayari wamejeruhiwa. Kwa hiyo jeshi la polisi kwa kushirikiana na maofisa kutoka TAWA ilibidi apigwe risasi tatu ambazo ziliweza kumpunguza nguvu na sasa mnavyomuona amefariki.
Bado mnyama huyo haijulikani ametokea hifadhi ipi, ingawa duru zinaeleza kuwa mnyama huyo huenda ametokea kwenye hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.